Pata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi. Mabadiliko ya tabia ya nchi yameleta faida kubwa na hasara katika dunia ya hivi karibuni, kwani vitu vingi vimebadilika, hasa msimu mvua na jua. Hivyo vitu vingi pia vimebadilika kutokana na mabadiliko hayo ya tabia ya nchi. Kwa miaka ya nyuma, watu kusikia mtoto kabakwa ni jambo la kushangaza na kufedhehesha sana kwa yule aliyofanyiwa kitendo hicho. Kadri siku zinavyozidi kwenda, watu uoga unawaisha, hata imani pia na hofu inapungua kwa watu kwa kasi kama vile dunia inavyokwenda. Sayansi na teknolojia ni vyanzo vikubwa vya maendeleo, yanaleta mabadiliko katika kila sekta: uchumi, elimu, mawasiliano na mambo mengine. Simu ni chombo kizuri sana kwa mawasiliano, kwani kina mambo mengi ya kufundisha kama utaitumia vizuri, ila ni chanzo kikubwa kinachoharibu familia pamoja na watoto wa hivi sasa. Kumekuwa na ongezeko kubwa la ubakaji kuanzia watoto wa chini ya miaka 5 na kuendelea, na tatizo hili limekuwa likiongezeka siku hadi siku. Pamoja na kuwa na sheria kali za kesi za ubakaji, Bi Happiness Charles ni mwanaharakati wa TAMWA, anatuambia kwa nini mambo haya yamekuwa mengi kwa hivi sasa.
Kukosekana kwa maadili katika jamii. Unakuta watu wanakuwa wamejiingiza katika kuangalia picha ambazo chafu, ambazo zinapelekea wanaangalia watu wanafanya vitu ambavyo havifai katika jamii, wanafanya tendo la ndoa ambalo halifai katika jamii. Kwa mtu anakuwa anaangalia, kwa hiyo akiangalia anakuwa ile miemko yake ya kibiolojia inabadilika. Kwa hiyo anatamani, anaingiwa na tamaa, kwa hiyo anatamani aende akafanye lile tendo. Kwa hiyo unakuta anajikuta anakuwa anabaka. Kwanza kabisa utunzaji wa kesi ya ubakaji unakuwa ni mgumu. Na huu ugumu hauanzii mahakamani, unaanzia kwenye jamii. Unakuta jamii inakuwa haijui hatua za kufanya. Mtu akibakwa anafanyeje? Umeona? Kwa hiyo unakuta mtu amebakwa, wanakuwa wameficha ile siri siku tatu. Kwa hiyo uchunguzi na sheria inategemea mtu apate ripoti kutoka kile kitu ambacho kama mtu amebakwa, kuna vitu ambavyo anatakiwa vionyeshe kama huyu mtu amebakwa. Kwa hiyo kama vile ile ripoti ya hospitali itaonyesha kuwa ina mapungufu, kwa hiyo hawezi kumtia hatiani mtu, anakuwa anamwachia. Kwa hiyo kikubwa zaidi ili kuzuia hiki kitu, kwanza jamii kabisa inatakiwa iwe mstari wa mbele. Ikiona mtu amebaka waweze kwenda kuripoti polisi.
Malezi ya watoto kuanzia nyumbani hadi wanapokuwa mashuleni yanachangia sana matukio haya kutokea, kwani mtoto anajifunza kupitia walimu wake pamoja na wazazi wengine. Pia hujifunza kupitia simu za mkononi, hasa mitandao ya kijamii. Watu wengi wanakuwa na shauku pale wanapoona picha au video hairuhusiwi kuangalia na mtoto wa chini ya miaka 18. Wazazi wanatakiwa kuwa macho katika kila hatua ya mtoto anayopitia na kuwa karibu zaidi. Bi Happiness Bagambi ni mwanaharakati wa TAMWA, anatueleza zaidi juu ya watoto.
Sisi kama TAMWA tunasema kwamba wazazi wasikimbie wajibu wao. Lazima ifike mahala mzazi ukubali kabisa kwamba mtoto amepatwa na shida ya ubakaji, wewe mzazi ulikuwa wapi? Na pengine hata walimu ambao ni walezi wenzetu, watoto wanapotoka nyumbani kwenda shuleni kwao, basi tunapoamini kwamba walimu wanawalea vizuri, basi wawalee vizuri. Lakini badala yake wasiwafanyie vitendo ambavyo hatutarajii kutoka kwao. Na utandawazi ni kwamba watoto sasa hivi wanamiliki simu. Wanamiliki simu hizi za ambazo zinaonyesha picha, zinaonyesha mambo mabaya. Lakini mtoto akitumia vizuri ile simu inaweza ikaleta faida kwake. Na akitumia vibaya kweli itampoteza. Mzazi sisi tunatakiwa tumuelekeze mtoto kwamba mtoto unapochukua simu usikimbilie sehemu ambayo sio nzuri. Angalia picha, angalia vitu ambavyo vinakufaa, kuna masomo, kuna vitu ambavyo vinamfaa mtoto kama mtoto. Lakini sasa sisi ndugu, kwa sababu ukiangalia ubakaji unatokana na wale ndugu ambao ni wa karibu. Mama ameondoka ameenda kazini, amemwacha mtoto kwenye mikono anayoamini ni salama. Lakini kumbe huku nyuma watu alioacha naye ndio hao hao wanakwenda kumbadilikia.
Kwa kila Watanzania wanapenda sana kesi hizi za ubakaji ziishie katika ngazi ya familia, pamoja na kulipa fidia ya pesa bila kujua utu wa mtoto yule aliyefanyiwa kitendo kile. Ukaribu wa mama pamoja na mtoto unatakiwa kuongezeka ili mtoto asiwe muoga kusema kitendo kilichomtokea huko barabarani. Usemi ule wasidanganyiki uliwapa watoto wengi nguvu ya kujiamini na kusema neno lile bila kuwa na uoga. Hivyo serikali pamoja na sekta binafsi zinatakiwa kuwa na matangazo kama yale ili kuwapa watoto nguvu ya kujiamini pale wanapokutana na changamoto njiani. Lakini pia tumeona kwamba sayansi na teknolojia imechangia kwa kiasi kikubwa ndoa za kipindi hichi kutokudumu kwa muda mrefu kutokana na watu kuelewa haki zao ipasavyo, lakini pia mahusiano ya kuanika katika mitandao ya kijamii. Peter Mgawe ni mhadhiri wa chuo cha ustawi wa jamii na hapa anatuelezea jinsi ya kutatua changamoto zile katika familia za kipindi hiki.
Njia ya muhimu sana ya kutatua ni ya wale wenyewe wahusika, kujenga mazoea ama utamaduni wa kuweza kukaa na kuzungumza. Matatizo yapo kwenye jamii, na hata ukiwauliza wazee wetu wa zamani walikuwa na matatizo pia kwenye ndoa, lakini waliweza kuhimili. Waliweza kuhimili kwa sababu gani? Walikuwa na namna ya kuweza kukaa na kusolve matatizo yao. Mimi napenda sana kufuatilia haya mambo ya kale. Utaona ukigombana na mke wako, kulikuwa kuna taratibu zilikuwepo. Yaani kwa mfano mke wako hawezi kugombana naye akaenda kwao. Ya, lazima aje kwa wazazi wako ndio aende akaripoti hili tatizo. Wazazi wale ndio wataita wazazi wa pande nyingine, watakaa watazungumza. Kwa hiyo ilikuwa ni mambo ambayo ni ya ndani. Sasa hivi mambo kama haya hayapo. Unagombana na mke wako, anatoka anamwambia rafiki yake, na wakati mwingine anaanika kwenye mitandao ya kijamii kwamba amegombana na wewe. Nafikiri ukipita kwenye mitandao. Sasa ile haisaidii, sababu wewe unakuta habari zako za ndani ziko kwenye mitandao ya kijamii. Maana yake ni sawasawa na kutia moto kwenye petrol.
Imeelezwa kuwa elimu na utandawazi ndio vitu ambavyo vimechangia kwa kipindi hichi watu kukosa maadili pamoja na ndoa za kipindi hichi kuvunjika kutokana na kukua kwa sayansi na teknolojia. Nilikuletea makala hii, langu jina ni Josephine Tito. Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya The Minute TV. Pata habari na mastori kibao ya town. Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.